Kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ninaitisha mkutano wa Bunge Jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ufanyike katika ukumbi wa Bunge uliopo mjini Dodoma tarehe 10 Novemba mwaka 2020 kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa kuthibitisha, ninaweka saini yangu na muhuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hati hii leo tarehe 5 Novemba mwaka 2020. Mwisho wa kunukuu na naomba kuwasilisha. Kwa sasa hivi tutakwenda kwa utaratibu wa kumpata mwenyekiti wa muda kwa sababu baada ya hapa tutakuwa na uchaguzi wa Mheshimiwa Spika. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020 inaweka masharti ya uchaguzi wa spika kufanyika katika kikao cha kwanza cha mkutano wa Bunge Jipya mara baada ya katibu kusoma tangazo la rais na kikao hicho kujigeuza kuwa mkutano wa uchaguzi wa spika. Aidha, kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 inaweka masharti ya uchaguzi wa spika kusimamiwa na mwenyekiti ambaye atatoka miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa wabunge mfululizo kwa muda mrefu na asiye mgombea wa nafasi ya spika baada ya kuombwa na katibu kuongoza kikao cha uchaguzi wa spika. Waheshimiwa wabunge, mbunge ambaye anakidhi vigezo vilivyoainishwa na kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 ni Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi ambaye bunge hili la 12 ndiye mbunge wa muda mrefu aliyedumu tangu mwaka 1995. Hivyo naomba Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi ajongee mbele kukalia kiti hiki na kuwa mwenyekiti wa uchaguzi huu wa spika.
Waheshimiwa wabunge, karibuni sana katika ukumbi huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo hapa makao makuu Dodoma. Namshukuru Mungu sana kwa niaba yenu kwa kutuwezesha wote kushiriki uchaguzi salama na kuchaguliwa kuingia, kuaminiwa na wananchi kuingia kwenye ukumbi huu. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukamilisha zoezi zima la uchaguzi ambalo tumempata Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wetu katika kipindi cha pili, na sisi kama wawakilishi wa wananchi wa bunge hili kuchaguliwa. Lakini leo, waheshimiwa wabunge, kazi yetu ya leo kama mlivyomsikia kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye ni katibu wa bunge ni kumchagua spika. Lakini kabla hatujaanza kazi hiyo, nadhani ni wajibu wangu kama nilivyoanza mwanzo Kuwapongeza sana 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 kwa ushindi mlioupata na kuaminiwa na wananchi kuja hapa Dodoma kuwawakilisha. Nawapongeza wabunge wa Chama cha Mapinduzi, chama changu, lakini nawapongeza pia wabunge wa vyama vingine vilivyoshiriki na wananchi kuwaamini kuja katika jengo hili. Mungu ametupenda sana Tanzania. Tumefanya uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao umeendeshwa kwa amani lakini pia kwa haki. Uchaguzi ambao umeendeshwa vizuri kwa haki na ambao umetuwezesha sisi kuingia humu bungeni. Kwa hiyo nawapongezeni sana na karibuni sana ndani ya ukumbi huu ili tushiriki katika zoezi hili la awali kabisa. Aidha, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, pamoja na kanuni kutamka kwamba nije kukalia kiti hiki leo, lakini mngeweza mkasimama mkakataa na pengine kanuni ingeweza kubadilishwa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa imani yenu ya kuniamini ambayo umeonyesha kwangu baada ya mimi kuombwa na katibu wa Bunge kuwa mwenyekiti wa mkutano huu ambao kazi yake kubwa ni kumchagua Mheshimiwa Spika wa bunge letu hili la Jamhuri ya Muungano. Narudia tena kuwapongeza, lakini nampongeza zaidi Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimamia amani katika kipindi chote cha uchaguzi wetu, lakini na yeye kwa kuchaguliwa. Katika shughuli zetu za bunge, kama mnavyosoma katiba, rais ni sehemu ya bunge. Mambo yetu yote hayakamiliki mpaka sahihi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ninayo wajibu kwa niaba yenu kumpongeza na yeye kwa ushindi mkubwa ambao wa kihistoria ambao ameupata katika uchaguzi huu. Baada ya maelezo yangu haya ya utangulizi, naomba sasa nijielekeze moja kwa moja kwenye shughuli iliyopo mbele yetu ya kumchagua Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa ibara ya 84 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisomwa pamoja na ibara ya 68 ya Katiba, na kama mlivyoona kwenye orodha ya shughuli za Bunge na ratiba yetu, leo tutakuwa na uchaguzi wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shughuli hii ni muhimu sana kwetu, lakini muhimu sana kwa taifa, ni muhimu sana kwa muhimili huu wa Bunge, kwani sisi kama wabunge hatutaweza kushiriki katika shughuli za Bunge kabla ya kuapishwa kiapo cha uaminifu, isipokuwa katika uchaguzi wa spika, isipokuwa katika uchaguzi wa spika. Kwa maneno mengine, tukishampata Mheshimiwa Spika, yeye sasa ndio atafanya shughuli ya kutuapisha sisi wote wengine tuliopo humu ndani. Kwa hiyo jambo tunalolifanya hili ni muhimu sana kwetu sisi, na ningependa waheshimiwa wabunge wote tuwe watulivu, kwa sababu tunatafuta kiongozi muhimu sana katika nchi hii na katika bunge letu. Yaani tunamtafuta kiongozi wa bunge letu hili. Kwa hiyo lazima tuwe watulivu sana, na waombeni ili tukamilishe shughuli hii muhimu, na tukishamaliza kumpata yeye, yeye ndio atafanya kazi hiyo kuanzia leo ya kutuapisha sisi sote tuliochaguliwa na wananchi kuja kuwawakilisha kwenye bunge hili. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa msimamizi wa uchaguzi ni katibu wa bunge, naomba sasa nimpe nafasi hii ili atoe maelezo ya utaratibu kuhusu shughuli ya leo hii ya uchaguzi wa spika. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara ya 84 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ya mwaka 1977, Spika wa Bunge anachaguliwa na wabunge kutoka miongoni mwa wabunge au watu wenye sifa za kuwa wabunge. Aidha, katiba inaelekeza kwamba uchaguzi wa spika utafanyika wakati wowote katika mkutano wa kwanza wa bunge jipya na katika kikao cha kwanza chochote mara baada ya kiti cha spika kuwa wazi. Ili kukidhi masharti ya katiba niliyoainisha hapa juu, tarehe 5 Novemba mwaka huu nilitoa tangazo namba 1763A katika gazeti la serikali toleo maalum kuwatangazia kuwa kiti cha spika kitakuwa wazi tarehe 10 Novemba 2020 bunge litakapokutana kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu, na kwamba uchaguzi wa spika utafanyika. Aidha, nilivyoarifu vyama hivyo kuwa chama chochote cha siasa chenye usajili wa kudumu kinachokusudia kusimamisha mgombea katika uchaguzi huo kiwasilishe jina la mgombea huyo ofisini kwa katibu wa Bunge Dodoma kabla ya saa 10 jioni ya tarehe 9 Novemba mwaka 2020 ambayo ndiyo siku ya uteuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwatangazia pia kuwa chama kinachokusudia kumsimamisha mgombea ambaye sio mbunge kiwasilishe jina la mgombea huyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili tume ithibitishe iwapo mgombea huyo ana sifa za kuwa mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulitaarifu bunge hili tukufu kuwa hadi kufikia saa 10 jioni tarehe 9 Novemba mwaka huu nilikuwa nimepokea jina la mgombea mmoja tu ambaye ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kutoka Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, ilipofika saa 12 jioni ya tarehe 9 Novemba mwaka huu, ofisi yangu ilipokea barua pepe kutoka kwa ndugu Bonaventura Peter Ndekeja wa chama cha National League for Democracy NLD akiomba kuwa mgombea wa nafasi ya spika. Ndugu Bonaventura Peter Ndekeja hajakidhi masharti ya kanuni kwa sababu zifuatazo. Moja, ndugu Bonaventura Peter Ndekeja sio mbunge, hivyo chama chake kilitakiwa kuwasilisha jina lake Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili tume ithibitishe iwapo ana sifa za kuwa mbunge, lakini hakufanya hivyo. Pili, tangazo nililotoa kwa mujibu wa kanuni lilielekeza kuwa jina la mtu anayependekezwa kuwa mgombea wa nafasi ya spika liwasilishwe ofisi ya katibu wa Bunge kabla ya saa 10 jioni ya tarehe 9 Novemba 2020 ambayo ndio ilikuwa siku ya uteuzi, lakini barua pepe ya ndugu Ndekeja imepokelewa saa 12 jioni. Mheshimiwa Bunge, kwa maelezo hayo ndugu Bonaventura Peter Ndekeja amekosa sifa za kuwa mgombea wa nafasi ya spika. Hivyo mgombea aliyekidhi vigezo ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu utakaofuata ni kwamba mgombea huyo atafika mbele yenu kwa kuwa ninyi ndio wapiga kura ili kujieleza kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza, kuulizwa na kujibu maswali kama yatakuwepo, na kisha kuomba kura. Baada ya zoezi hilo kukamilika, kila mbunge atapewa karatasi ya kura yenye jina la mgombea na atatakiwa kupiga kura ya ndio au hapana mbele ya jina hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kura zitakuwa za siri ambapo kila mbunge atapiga kura yake mahali alipoketi, na baada ya hapo masanduku ya kura yataletwa hapo mbele yenu yakiwa wazi ili ninyi waheshimiwa wabunge kama wapiga kura muweze kuyathibitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa mbunge ambaye kabla ya shughuli ya uchaguzi kumalizika atakosea katika kuweka alama kwenye karatasi ya kura, ataruhusiwa kumrudishia katibu karatasi hiyo, na papo hapo katibu ataifuta na kuiharibu na kisha kumpa mbunge huyo karatasi nyingine ya kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha nyongeza ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni mwaka 2020, iwapo mgombea huyo atapata kura nyingi za ndio, atatangazwa kuwa amechaguliwa kuwa spika wa Bunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maelezo hayo ya msimamizi wa uchaguzi, ni matarajio yangu kuwa waheshimiwa wabunge wamesikiliza vizuri, na sasa naomba kukaribisha ili uongoze zoezi la mgombea kujieleza na kuomba kura. Naomba kuwasilisha.
Nakushukuru Mheshimiwa Katibu wa Bunge ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi huu. Labda kabla sijamuita mgombea, kwa faida tu ya waheshimiwa wabunge tuliopo humu ndani, tupo wabunge tuliochaguliwa, wapo wabunge wa viti maalum na makundi mbalimbali, lakini labda kwa faida yenu niwatambulishe mwanasheria mkuu Profesa. Huyu mwenzetu ni mwanasheria mkuu lakini ni mbunge. Maana msije mkashangaa mkasema tulileta kura mamruki. Lakini kwa heshima hiyo hiyo tunaye humu ndani mbunge wa Ruangwa ambaye ni waziri mkuu mstaafu. Baada ya utambulisho huo mdogo, naomba kwa heshima sasa katika hatua hii nimuombe, naomba ruksa yenu nimuite sasa mgombea aliyetajwa ndugu yetu Mheshimiwa Ndugai, mbunge wa Kongwa, ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuja kuwania nafasi hii ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajongee mbele ili tumpe nafasi ya kujieleza. Karibu mbele Mheshimiwa Ndugai. Tafadhali Mheshimiwa Ndugai, karibu sana Mheshimiwa Ndugai. Karibu sana Mheshimiwa Ndugai. Mbele yako hapa kuna wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekutana humu ndani leo na katika mkutano huu tukiwa na ajenda moja tu ya kufanya uchaguzi wa spika, kiongozi mkuu wa bunge letu, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo habari, tumetangaziwa kwamba wewe ndiyo mgombea pekee wa kiti hiki kwa sasa kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa utaratibu na heshima, naomba nikupe nafasi ujieleze unayoona yanafaa kujieleza mbele ya waheshimiwa wabunge hawa, na baadaye nitawauliza wabunge kama wana maswali ya kukuuliza. Karibu sana Mheshimiwa Ndugai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa fursa ulionipa. Waheshimiwa wabunge wateule, naitwa Job Yustino Ndugai, mbunge mteule wa Kongwa. Nianze kuwakaribisha wote mliotoka nje ya Dodoma, karibuni sana Dodoma, na niwapongeze sana kwa kupita katika tanuru la uchaguzi mkuu salama na kuwa washindi. Nimesimama mbele yenu kuwaomba kura ili nipate imani yenu ya kuwa spika wa bunge letu la 12.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwa na afya njema na kuweza kukutana katika siku muhimu sana ya leo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani yake kwetu sote mpaka tumekuwa hapa. Lakini pia nakishukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa mchakato mzima ambao umetuwezesha wengi wetu tumekuwa hapa. Hapa bungeni, mkinipa nafasi hii, nitasimamia sana katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, kanuni zetu na taratibu mbalimbali. Nachoweza kuahidi waheshimiwa wabunge ni kwamba nitawatendea haki wote kabisa. Tutalifanya bunge hili la 12 liwe ni bunge la mfano ambalo halijawahi kupatikana toka uhuru wa nchi yetu. Na mimi kama mbunge mwenzenu naelewa sana matatizo ya waheshimiwa wabunge, madhira ya waheshimiwa wabunge, wapi panabana, na katika mambo muhimu yale ndo nitakuwa mstari wa mbele kabisa. Nafikiri tunaelewana. Na kwa waheshimiwa wa kutoka kambi ya upinzani, najua mko wachache, tutawalinda sana kabisa, mtaishi kwa raha bila tatizo lolote, hamtabaguliwa na mtafanya kazi yenu vizuri. Kwa Watanzania watarajie bunge ambalo litawapa matokeo mazuri sana, na mwisho wa siku watakubali kwamba bunge la 12 limewatumikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba kura za wajumbe wote, lakini pia naomba kura yako mwenyekiti. Asante sana kwa fursa hii.
Kwa heshima ya huyu anayejieleza sasa, maana sasa hivi atageuka kuwa bosi wangu, kwa hiyo na mimi nataka kusimama. Nakushukuru sana kwa maelezo yako. Sasa waheshimiwa wabunge, kama ilivyo ada, tumezoea mikutano kama hii. Kama kuna mtu anafikiri lazima aulize, natoa nafasi. Ngojeni kwanza. Mimi ndio mwenyekiti.
Hakuna.
Mheshimiwa Aida, mbunge wa Nkasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali moja kwa mgombea. Mgombea, najua nafasi unayoiomba ni nafasi ambayo ulikuwa nayo kipindi kilichopita. Na wewe ni mwanadamu, na mwanadamu yoyote ana mapungufu kama ilivyo mimi ninayekuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba mgombea atuambie wabunge ambao tunategemea kumpa imani kwamba pamoja na nafasi uliyokuwa nayo bado kulikuwa mapungufu kidogo kama binadamu ambayo unafikiri na wewe uliyaona. Je, katika bunge hili unategemea kuonyesha kipi cha tofauti kutokana na mapungufu machache ambayo yalitokea kipindi kilichopita? Asante.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kwa swali lake zuri. Kwanza nianze kwa kumpongeza, maanake amemshinda rafiki yangu Ali Kesi. Na alikuwa akituambia hapa tutakutana jimboni, kwa wamekutana kweli. Kwa hiyo hongera sana. Nimhakikishie, na nilisema katika maelezo yangu kwamba kwa kuwa wabunge wa kutoka upande wa upinzani, maana hatutakuwa na kambi rasmi ya upinzani kwa sababu hawataweza kutimiza asilimia 12.5 ambayo imo katika kanuni yetu, lakini niwahakikishie kabisa uongozi kwa maana ya spika na wasaidizi wake wote, ofisi ya bunge itawatendea haki kabisa kabisa kabisa. Lakini niwahakikishie wabunge wa CCM ambao ni wengi hapa Watawatendea haki kabisa. Na bunge hili na wabunge vijana wengi sana. Bahati nzuri wabunge wa upinzani walio wengi karibu wote watakuwa ni, isipokuwa wawili watatu, watakuwa ni akina mama wasichana, na wabunge wengi vijana wako watawatendea haki kabisa. Wasiwe na wasiwasi kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Uliza swali. Basi kwa kuwa maswali yameisha, na kuruhusu mgombea uende ukakae. Naam. Wewe ni mjumbe unakaa ndani. Tafuta kiti ukae popote. Naomba ukae umuunge mkono. Ehe. Haya, katibu, kwa hatua zinazofuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge ambao wako ndani kwa sasa hivi ni 263, na kwa hali hiyo tunaweza kuendelea na zoezi la uchaguzi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ipigwe kengele ili wabunge wote wawemo ndani wakati tunafanya zoezi hili. Wahusika, anza kugawa karatasi kwa waheshimiwa wabunge kwa ajili sasa ya kupiga kura. Fanyeni hima. Waheshimiwa wabunge, naomba muangalie kwa makini. Hayo makasha yamewekwa mbele ili muweze kuona kwamba sasa hayana kitu, na kipindi hiki na uhakika kabisa wote mtaona. Hebu unyanyua juu ili waheshimiwa waweze kuona. Nadhani mmeshuhudia. Basi anza kugawa karatasi za kupiga kura.
Weka katika kutakuwa na baadhi ya wafanyakazi watakaokuwa wanazunguka kukusanya zile kura za wabunge na hatimaye basi zitawekwa katika yale maboksi na baadaye basi zoezi lile la kuhesabu kura litaendelea.
Bunge mliopo nje.
Lakini wakati ule ule, wakati mwenyekiti sasa anayesimamia shughuli hii, mwenyekiti wa muda William Lukuvi akimaliza kuzungumza pale, katibu wa bunge yeye ambaye ni msimamizi sasa wa uchaguzi huu alilieleza bunge kwamba ule mchakato wa kuleta au kuchukua fomu za kuomba kuwa spika wa bunge zilipotajwa au zilipowekwa wazi, kuna baadhi ya watu walijitokeza, kwa mmojawapo akiwa ni Bonaventura Ndejengwa. Yeye alijitokeza lakini hakukidhi vigezo kwa mujibu wa kanuni. Kwa maana hiyo yeye ameondoka kutokana na kutokukidhi vile vigezo. Kwa hiyo mgombea pekee aliyekuwa amesalia sasa ni spika mstaafu au tuseme spika aliyemaliza muda wake na kuchukua tena fomu kwa ajili ya kugombea tena nafasi hiyo au kinyang'anyiro hicho, Mheshimiwa Job Ndugai, yeye alifuzu. Na kumbuka huyu ni mbunge kutoka mkoa wa Dodoma, bunge ni mbunge wa Kongwa. Ni mbunge wa Kongwa. Mtazamaji, kura zitapigwa za siri. Na Na kama unautazama huu ukumbi kule, wabunge wanaendelea kupokea karatasi za kupiga kura. Na msimamizi wa kura hizi au zoezi hili, katibu wa bunge, yeye ameeleza kwamba mbunge yeyote ambaye atakuwa katika harakati zile za kupiga kura labda atakuwa amekosea kwa katika au vyovyote vile, atalazimika kuwasilisha ile kura yake kwa katibu wa bunge pale ili aweze, au hiyo karatasi iliyoharibika, ili aweze kupata nyingine mpya na kuweza kupiga kura yake. Mtazamaji, katika matangazo haya tutakuwa tunazungumza na Shabani Kisu mawili matatu wakati wabunge wanaendelea kupokea zile karatasi za kupiga kura. Basi tutaendelea kukuletea mawili matatu kuhusiana na bunge, pengine bunge la 11 lililopita na hili la 12, muundo wake ukoje kwa sasa. Basi mambo kama hayo. Umemsikia Job Ndugai, mbunge huyu wa Kongwa anayetetea kiti chake cha spika. Amejieleza kwamba atatenda haki, lakini pia kulikuwa na fursa ya wabunge kumuuliza maswali. Mbunge wa Nkasi Kaskazini Aida Khenani huyu ameuliza ni namna gani atakavyoweza kutekeleza majukumu yake kuhakikisha kwamba anatoa nafasi. Na spika amesema wapo vijana wengi atatenda haki kwa bunge kama alivyokuwa anatenda haki katika bunge lililopita, lakini pia akamtoa hofu kwamba wapo vijana wengi sana hapa, watafanya kama kazi yao tu ya si lazima ya kutunga tu sheria, lakini hata ile ya kulisimamia bunge. Anaamini kwamba sio kwamba kwa sababu bunge hili litakuwa linaongozwa na wingi wa Chama cha Mapinduzi, lakini litaendelea kutenda kazi yake kama ilivyo jukumu la bunge la kutunga sheria, lakini pia la kuisimamia serikali katika utekelezaji wa majukumu yake ya kawaida. Shabani Kisu, habari za asubuhi.
Nzuri Victoria, hongera kwa kazi, tumeamka salama. Lakini kubwa kama ambavyo Watanzania wanavyoshuhudia hivi sasa, bunge la 12 ndio hilo sasa. Leo linakata utepe, linaanza, na kama ulivyowaambia watazamaji wetu, kazi kubwa ambayo sasa inafanyika ni kutafuta kiongozi ambaye ataliongoza bunge hili, na huyu sio mwingine ila spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama tulivyosikia kwamba limepatikana jina moja, lile jina jingine la yule mtu hakukidhi vigezo. Kwa hivyo ni Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge mteule wa Kongwa, na yeye ndio anayegombea na naweza kusema amejinadi mbele ya bunge. Amezungumzia uzoefu wake, amezungumzia namna gani atakavyoendesha bunge, na kwa sababu anajua matatizo na changamoto za bunge atawasaidia, mpaka akasema hasa katika yale mambo ya msingi. Ukizungumza mambo ya msingi unayajua viki yale, ikifika mambo yasichelewe. Lakini nadhani kitachombeba zaidi ni uzoefu wake katika eneo hili, kwamba amekuwa spika, lakini huko nyuma alikuwa naibu spika wakati wa Mheshimiwa Anne Makinda. Mimi nadiriki kusema kwamba ni mzoefu mno katika eneo la uspika wa bunge. Ni kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu na anaifahamu. Sana sana tu tunaweza tukasema safari hii kwamba kuna wabunge wapya. Sasa wabunge wanapokuwa wapya, kunakuwa na mtihani pia ili kuweza kujua kanuni na taratibu ndani ya bunge, lakini hilo sidhani pia kama lina shida, ndio kazi ya bunge, litafanya hivyo. Huwa wanawapa semina na kuwaelekeza haya na yale, lakini yote ni kuhakikisha kwamba mhimili huu unafanya kazi zake vizuri katika kuisimamia na kuishauri serikali kama walivyosema, lakini pia swala zima la kutunga sheria, sheria ambazo zina maslahi na taifa hili. Hata bunge lililopita tunaona kuna vitu tulibidi turekebishe, hasa katika swala la sheria na mambo fulani ya madini tuliona kwamba hatuendi vizuri, tukasema hapana, turekebishe. Kwa hivyo bunge lina kazi kubwa mno kuliko watu pengine wanavyofikiria. Na kama alivyosema wenyewe anayegombea uspika kwamba bunge hili kwa kiwango kikubwa linaweza likawa limebebwa na vijana. Sasa vijana tuna imani kwamba wanakuwa na mawazo mazuri, mawazo mapya, mawazo mbadala. Kwa hivyo wanaweza wakaendana na kasi ile ile ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kuitengeneza Tanzania mpya. Sasa tumeshafika katika uchumi wa kati, lakini nataka tuende katika uchumi wa kati ulio bora zaidi. Sasa bunge lina majukumu mengi ambayo tunataraji kwamba mambo yatakwenda vizuri, Victoria.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho ukijaribu kuangalia ukalinganisha bunge la 11, ni mambo gani ambayo unahisi sasa hivi utayakosa katika bunge hili?
Yapo vituko unaweza ukavikosa. Maana kuna jua sasa bunge la 11 lile lilikuwa na upande wa pili, watu ambao kwa kiasi fulani basi tulifikia tu mtu anaweza akapinga tu kitu, akakataa tu kitu na pengine wala hana la msingi, lakini kwa sababu tu mimi napata shida sana, ndio maana hata hili jina la vyama vya upinzani sasa sijui tuseme vyama mbadala, maana pengine neno upinzani ukiwa nalo linaweza likakufikisha mahala ukawa unaamini kwamba kila kitu unapinga tu. Sasa ndio hivyo, kuna baadhi ya vitu utavikosa, lakini mimi nadhani kuna vitu vingine tunaweza tukavipata, kwa sababu kumbukumbu zinatuonyesha kuna wakati tulikuwa kwenye chama kimoja tu, lakini aliibuka mambo katika bunge hili mpaka watu walishangaa, na ndio bunge hilo hilo. Kwa hivyo kabisa kabisa jingapi ile 50 na ngapi, sijui 55. Kwa hivyo
Na miongoni mwao walikuwa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi.
ndio hicho, ndio maana mimi nasema kwamba watu wanaweza kafikiria tofauti, lakini mimi nasema kikubwa ni ile dhamira ya wabunge wenyewe walioingia katika bunge. Wamekuja kweli kuwatetea wananchi, kuwasimamia wananchi, kuishauri na kuisimamia serikali ni hapo. Kwa hivyo watu wanaweza wasiamini nini kitachotokea ndani ya hili bunge. Na uzuri wake sasa katika jambo ambalo mimi naweza nikasema ndani ya awamu ya 5 hii ya Dr. John Pombe Magufuli, hupati shida kama kuna baya unasema. Na yeye anakemea mabaya. Anakemea mabaya. Sasa ndio maana nasema tunaweza tukashuhudia mambo makubwa. Kwa hivyo uadilifu kwa viongozi, uwajibikaji inabidi uongezeke sana, kwa sababu wanaweza watu wakawa wanaleta mabomu hapa ndani ya bunge hili ambalo CCM wako wengi, lakini ndio tukashuhudia mambo makubwa yanafanyika, kwa sababu dhamira ndio kitu muhimu. Kama ni dhamira ni kuwatumikia wananchi, na tumemshuhudia Mheshimiwa Rais wakati anapita maeneo mbalimbali kuomba kura, hata akizungumza anazungumza kutoka ndani ya chembe yake ya moyo, jinsi gani alivyodhamiria kuleta mageuzi makubwa, na anasema kwamba hii kipindi chake hichi atafanya makubwa zaidi. Sasa ili aweze kufanya makubwa zaidi lazima kuwe na uwajibikaji, lazima tuendelee kukusanya kodi, lazima uadilifu uwepo na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo naamini kwamba wabunge hawatomwangusha Mheshimiwa Rais, wataisimamia vyema serikali, watatunga sheria zile zenye maslahi na taifa letu, lakini pia kuishauri serikali kwa sababu ndio kazi yao kubwa ambayo inawafanya waje hapa, bila kuwasahau wananchi ambao wamewachagua, ambao wana imani kubwa nao.
Lakini pia tulishuhudia, kama utakumbuka, kulikuwa na masuala ya mikataba iliyokuwa mibovu. Kwa hiyo tulikuwa tunashuhudia pia wale wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakisimama kidete kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilinadiwa mwaka 2015 kuelekea mwaka 2020. Kwa hiyo tulikuwa tunashuhudia jinsi ambavyo wabunge pia wa Chama cha Mapinduzi walivyokuwa wanasimama kidete kuhakikisha kwamba ile mikataba mibovu yote iliyokuwa ikipigiwa kelele, iliyokuwa inawafanya hata upande wa upinzani wasimame waseme kwamba hii hapana. Kwa hiyo tuliwaona vijana wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi walivyosimama kidete kuhakikisha kwamba sheria inabadilishwa ya madini. Na baadaye basi hata baada ya kubadilishwa hiyo sheria tulishuhudia kwamba sasa jinsi rasilimali hiyo ya madini inavyowanufaisha sasa Watanzania.
Sasa huo ni ushahidi mmojawapo kama unavyosema. Ni hao hao ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini walisimama kidete katika mambo yanayogusa taifa. Wanakwenda pamoja, wanasema hapana, hapa pana shida, lazima kuwe na mabadiliko. Na serikali kwa sababu ni sikivu, hatimaye tukafanya mabadiliko makubwa. Na ndio haya tunayoshuhudia sasa. Vitu ambavyo tulihisi pengine havigusiki, na kuna wengine walidiriki hata kututisha kwamba mnagusa mikataba hii mtapata shida, mtashtakiwa, mtapata vikwazo kweli kweli. Mimi nakumbuka ile kauli ya Mwalimu Nyerere anaposema, akatoa mfano wa yule mtu alikuwa anakwenda kuposa mwanamke, lakini sasa kila anapokwenda anakutana na vikwazo, nasema hapana, ukigeuka nyuma utageuka jiwe. Sasa hakugeuka, akaja akafanikiwa. Na mwalimu akasema na mimi naanza kuziona hizo kelele. Maana yake nini? Ni kwamba kadri tunavyoelekea katika mafanikio, kuna wengine wanaweza wakawa tunaona kama wenzetu, lakini wakawa sio wenzetu. Ndio hivyo. Mimi umemsikia juzi Mheshimiwa Rais wa Uganda alivyokuwa anazungumza hapa wakati kwa sherehe za kumwapisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Pale pale.
Ehe. Kwa hivyo swali kubwa hapa ni swala zima la uzalendo. Uzalendo, umoja na mshikamano na dhamira ya kweli ya kumkomboa Mtanzania. Na kama anavyozungumza Mheshimiwa Rais mara zote kwamba nchi hii si maskini, ni tajiri. Sasa wengine pia wanaitafsiri tofauti hiyo kitu. Nilisikia mimi wakati wa kampeni. Hana maana kwamba wananchi wote ni matajiri, ila akiangalia rasilimali za taifa hili na mambo ambayo yakifanyika vizuri, hawa Watanzania hawatokuwa maskini. Na ndio msingi wake anavyozungumza Rais kwamba nchi hii si maskini, kwa maana kuna mambo tu yanatakiwa kusimamiwa vizuri, tuweke utaratibu mzuri.
Mwakilishi wako kama una mwakilishi au unaamini msimamizi wa uchaguzi.
Naamini meza.
Haya, sasa katika hatua hii, Sergeant Arms, njoni hapa na virungu vyenu msindikize hizi kura. Haya, maboksi na wabebaji, nendeni kwenye chumba cha kuhesabia kura. Wasimame kidogo. Mheshimiwa Bajaji na Mheshimiwa mbunge wa Mvumi.
Mwenyekiti, kutokana na malalamiko ya mara kura zimeibiwa, hatuwezi kuwa waangalizi ili kwenda kusimamia hilo zoezi kikamilifu.
Kwa bahati mbaya mgombea anaamini meza, kwa hiyo mimi nimetuma askari tu hawa wenye kiapo wakalinde kwa bunduki huko ndani. Sasa ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tunataka zoezi hili lifanyike kwa ufasaha. Tuhesabu halafu tuje kutoa matangazo hapa. Tupumzike kidogo, natoa fursa tupumzike kidogo. Tutaanza kutoa matangazo saa 4:20 kamili. Kwa hiyo saa 4:15 kila mmoja awe humu ndani.
Mtazamaji wa Bunge TV, bila shaka umeshuhudia wabunge hapa wakipiga kura hizi, na baadaye basi wale wasimamizi wale wahudumu katika bunge wamebeba yale masanduku ya kura, na nyuma kulikuwa na wale masajenti at arms wameenda kushuhudia zoezi hilo la kuhesabu kura, baada basi ya mgombea kuamini kwamba anakiamini kiti, kwa hiyo hana sababu ya kupeleka mtu wa kwenda kusimamia kura zake. Na mwenyekiti basi aliyesimamia zoezi hili la kupiga kura, Mheshimiwa Lukuvi, ametoa mapumziko kwa muda mfupi. Wabunge kwanza wataenda kupumzika, lakini baadaye kwenye saa 4 na dakika 15 watarejea katika ukumbi huu, na saa 4 dakika 20 basi matokeo ya kura yatatajwa. Basi na sisi turudishe matangazo haya na baadaye tena tutajiunga katika ukumbi huu huu wa Bunge katika channel hii ya Bunge. Mimi ni Victoria Patrick nikisaidiana na Shabani Kisu. Asante.